Bwana Yesu apewe sifa. Naomba leo tuangalie baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukajifunza katika neno la Mungu. Na leo naomba nielezee dalili za mtu aliyeibiwa nyota. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeibiwa nyota, unafanya kazi nyingi, nyingi sana na ni nzuri, lakini hakuna maendeleo yoyote. Ukiona unafanya kazi kwa muda mrefu sana bila maendeleo ya aina yoyote, alafu na kazi unayoifanya ni kazi nzuri sana, ujue ni dalili ya kwanza kwamba yawezekana unafanya kazi hiyo ukiwa hauna nyota. Kitu cha pili ni kiongozi mzuri ila watu hawakujui. Yaani unafanya kazi vizuri, ni mwanasiasa huko bomba, watu wanakuona aisee, huyu anafaa kuwa kiongozi, na baadhi ya watu wanakuambia kabisa, lakini watu wengi hawakujui. Unajiuliza ni kwa nini, ujue kabisa hauna nyota. Kitu kingine, umesoma vizuri ila hupati kazi nzuri, na ukipata hauwezi kuendana na elimu yako, ujue hauna nyota. Unafanya kazi kwa bidii ila cheo hakipandi. Mwaka wa kwanza vile vile, mwaka wa pili vile vile, mwaka wa tatu vile vile, na unafanya kazi kwa weledi sana. Kitu kingine, watu wa muhimu kwako hawadumu. Yaani anakuja mtu wa muhimu, unakaa naye, baada ya siku mbili tatu unashangaa huyu ameondoka. Na ameondoka ni kwa sababu yako, hataki kukusikia, wala hataki kukuona, wala hataki kukupenda. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, mchungaji, kwa nini unazungumzia kwa habari za nyota? Naomba ukifunua funua katika kitabu kimoja cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza, inazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu. Wale watu wa mamajusi waliweza kuifuatilia nyota ya Yesu baada ya miaka kadhaa. Nyota ni nini? Nyota ni kibali ambacho mtu anakuwa nacho. Ukiwa hauna nyota huwezi kupata kibali. Na ndio maana watu waliiona nyota ya Yesu wakaamua kuifuatilia baada ya miaka mingi sana, miaka ya kutosha. Unajiuliza kwa nini waifuatilie nyota ya Yesu kwa miaka ya kutosha? Je, nyota ina maana gani? Ili uweze kufanikiwa popote unapoenda, inategemea nyota yako ipo au haipo. Inahitajika uwe na nyota. Nyota ni msingi mzuri wa maisha ya mtu. Ili uweze kufanikiwa, nyota uwe nayo. Ili upande cheo, nyota uwe nayo. Ili uweze kwenda mahali wateja waje, nyota uwe nayo. Kwa hiyo inahitajika mtu yoyote unayetaka kufanya biashara, cha msingi kwanza unahitajika kuwa na nyota. Nyota ndo jambo la msingi sana. Lakini naomba niangalie kitu kingine ambacho ni cha mwisho. Ukitaka kuchangia hoja zozote hazikubaliwi wala hupewi kipaumbele cha kusikilizwa. Hii ni dalili nyingine ambayo huna nyota. Na dalili nyingine naomba nielezee, unakuwa na magonjwa ya kujirudia mara kwa mara. Na mtu yeyote mwenye mapepo ndani, asilimia nyingi huwa hawana nyota. Dalili hiyo ujue kabisa hauna nyota. Na kuna baadhi ya watu wengine wana uwezo wa kuibiwa nyota, wengine hawawezi kuibiwa nyota. Naomba usisahau kuwa pamoja nami katika kipindi part 2 ambapo tutaendelea na mwendelezo wa somo letu hili la nyota.